Kwa ukiona mbili, tatu, tayari hapo unakuwepo na octave moja. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukifahamu. Lakini ni nini sasa kinatofautisha octave moja na nyingine? Haya, tukiangalia katika hizi tatu, kwa mfano nikabonyeza hii ya katikati, unasikia mlio wake, alafu nikabonyeza hii nyingine ya katikati, nasikia huu mlio unalia, mlio ni mmoja lakini umetofautishwa frequency. Huu unalia frequency ya chini, lakini huu unalia frequency ya juu, huu ya juu zaidi. Kwa hiyo tunaona kutoka kushoto kwenda kulia, tunaona sauti tukibonyeza key ile ile itatoa mlio ule ule. Mfano na hivyo. Kwa hiyo sasa tunapata mlio mmoja lakini unalia hapa inakuwa bass, hapa inalilia juu, hapa inalia kwa kulingana na